Asante sana ndugu waandishi wa habari. Ni mshukuru Mungu kwa kupata fursa hii ya kushiriki katika siku hii muhimu leo ya kuzindua mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa hapa Kilimanjaro, ambapo tumeungana hapa na mgeni rasmi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Tupo na mgeni rasmi Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukiwa katika kumbukizi pia ya miaka 60 ya tangu kuanzishwa kwa Mwenge wa Uhuru. Lakini niseme kwamba Mwenge wa Uhuru ulianzishwa na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere baada ya nchi hii kupata uhuru kutoka kwa Mwingereza, akiwa na malengo kwamba Mwenge wa Uhuru ukaende kumulika pale ambapo pana rushwa, ukamulike pale ambapo pana dhuluma, ukamulike pale ambapo pana unyanyasaji, na ukamulike pale ambapo kuna mapungufu ya aina yote katika ujenzi wa taifa. Mwenge unalenga kuimarisha mahusiano ya kitaifa, kuwaunganisha Watanzania kama ambavyo sasa tunaona Watanzania leo tumeunganika hapa Kilimanjaro, ajapo si wote, lakini kwa uwakilishi ambao sasa unaonekana, ili kwa namna moja au nyingine kupaza sauti ya yale mazuri yote ambayo serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kutekeleza. Ikumbukwe kwamba Mwalimu alikuwa na falsafa ambayo imebeba mambo makubwa matatu, kwamba nchi hii ili iendelee tunapaswa kupambana na ujinga, umasikini na maradhi. Katika maadui hawa watatu, ukiwachambua maadui hawa watatu, ukitoa ujinga, ukipambana na ujinga, maana yake umewaelimisha Watanzania kujua nini athari ya rushwa, umewaelimisha wananchi kujua nini umuhimu wa kushiriki katika kutekeleza miradi ya maendeleo. Lakini wakielimika wanaweza kujitibu, wakielimika wanaweza kujitafutia riziki yao na kuondokana na hali ya umaskini. Kwa hiyo ni muhimu sana kuadhimisha na kuendeleza Mwenge wa Uhuru kama ilivyokuwa azma ya Baba wa Taifa. Na ninaamini iko wazi kwamba Mwenge wa Uhuru mara baada ya kuzinduliwa hapa unakwenda kukagua miradi katika mikoa yote, wilaya zote, halmashauri zote. Utapita kwenye miradi ya elimu, miradi ya afya, miradi ya maji, miradi ya barabara na miradi mingine yote inayotekelezwa na jamii. Katika hali ya kawaida, Mwenge unakwenda kudhibiti matumizi mabaya ya fedha za miradi, unakwenda kuzuia masuala ya rushwa. Mwenge unakwenda kutoa maelekezo ya usimamizi mzuri wa miradi, na tuone kwamba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kusimamia miradi pia kupitia Mwenge, kwamba Mwenge utakapopita, moja ni usaidizi kwa Mheshimiwa Rais kwamba wale watakaopita kama viongozi watatoa maelekezo ya miradi. Miradi mingi wakati mwingine inakosa sifa baada ya kuto kusimamiwa vizuri, lakini na hakika kwa Mwenge wa Uhuru kupita sasa kutawaamsha watendaji, lakini hata wanasiasa kuwa karibu na miradi. Kwa Mwenge wa Uhuru ni wa muhimu sana kwa maendeleo ya miradi ambayo Mheshimiwa Rais ametengea fedha. Mji wa Mbulu, kama mwenyekiti wa council, nina hakika tumejipanga vizuri na ninatazamia pengine tukapata nafasi ya kwanza kitaifa, kwa sababu tumejipanga vizuri na miradi, tumejipanga vizuri kupokea Mwenge wa Uhuru kwa heshima zote, kama ambavyo Mwenge tunakumbuka, tunajua ni alama ya taifa, alama ambayo kila mmoja anatakiwa ipe heshima. Na Mwenge wa Uhuru kwa ufupi, maana yake umekutana na rais. Wananchi wanapokutana Mwenge wa Uhuru wamekutana na rais, kwa sababu Mwenge ni alama ya taifa, ni alama ya rais. Na kwa mantiki hiyo, sisi halmashauri ya mji wa Mbulu, sisi mkoa wa Manyara tumejipanga vizuri katika miradi. Sasa leo tumeshiriki kwenye uzinduzi, lakini tukirudi nyumbani tunakwenda kusimamia miradi vizuri na kuona miradi yetu inakuwa ya kiwango cha juu kiasi kwamba Mheshimiwa Rais anaendelea kupata heshima kwa ajili ya sisi ambao tunamsaidia katika ngazi ya chini. Ndugu waandishi, nashukuru kwamba mna kumbukumbu na kilichotokea mwaka jana, kwamba mwaka jana tulikuwa na ofisi ya mtaa ndani ya eneo la halmashauri yangu, na ofisi ile iliingia kwenye top 10 ya miradi ya kitaifa. Na ile nikiashiria kwamba mwaka huu si mradi mmoja, tunaweza kuingiza hata miradi minne mitano kadiri tuwezavyo, kwa sababu tumejipanga kusimamia miradi kweli kweli, kuhakikisha hatumwangushi rais. Unajua, wakati mwingine tunashindwa kuelewa, hata unapofika miradi imekaa vibaya Ni watu wameshindwa kuelewa wanafanya kazi kwa niaba ya nani. Sisi sote tunaofanya kazi katika lower level tunafanya kazi kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo unapoona mradi umeingia kwenye top 10 ya taifa, umempa rais heshima katika halmashauri yako. Na mimi nahakikisha kama mwenyekiti wa halmashauri, msemaji wa mwisho katika halmashauri, miradi yangu itakaa sawa sawa. Nitajipanga na mkurugenzi wangu na madiwani na wataalamu wote na waheshimiwa wabunge kwa ujumla, pamoja na Chama cha Mapinduzi, tutaungana na wananchi kuhakikisha Dr. Samia tunampa heshima mwaka huu. Lakini kumbuka pia heshima hiyo tutakayompa Dr. Samia Suluhu Hassan ndiyo heshima ile ile ambayo wananchi wataturudishia kwenye uchaguzi. Kauli mbiu ya Mwenge mwaka huu ni hifadhi mazingira na shiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Nina hakika tunapokwenda kwenye uchaguzi, sisi tutakaposimamia miradi vizuri, tutakapomsema rais vizuri, wananchi watapata imani juu ya rais wao mpendwa na wasaidizi wake, na Chama cha Mapinduzi kitaendelea kudumu kushika dola kwa sababu ya kutekeleza wajibu wetu na kwa ajili ya kujenga nchi yetu kwa pamoja. Na niseme sisi kama halmashauri, na kwa kweli tumejipanga, na sisi kama mkoa nina mkutano wa ALA siku chache kutoka leo. Tuna maelekezo yetu ambayo tutapeana kila halmashauri katika mkoa wetu ikae vizuri. Mimi kama mwenyekiti wa ALA nina maelekezo mahususi ya kuhakikisha Mheshimiwa Rais anajizolea sifa zote kama mkuu wa nchi ambaye na sisi tumepata imani kupitia yeye mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Asante sana.
Mheshimiwa, asante sana.
Nakushukuru sana.